Yohana Antoni, nataka ututajie nchi ambayo imekusapoti sana katika huduma yako.
Kenya, Kenya,
Manake hapo unazungumza kwa moyo wa dhati kabisa kwamba Wakenya wamekubariki sana, si ndio?
mmekuwa baraka kwa huduma yangu,
Kwa hiyo manake wao wamehusika sana kukushika mkono kwenye hayo maisha.
mmekuwa baraka kwa maisha yangu.
Okay, Anthony Yohana, tuseme kwamba ni wewe tu au ndio tabia ya Wakenya kufanya vitu vya namna hii?
Hakuna muimbaji yoyote aliyekuja kanisa la Kenya akarudi kama alivyokuja, hayupo.
Okay, mi nafikiri waimbaji mnasikia baadhi yenu kwamba hichi anachokiongea huyu dogo kinaweza kaa kina uhalisia. Okay, Yohana, kwa hiyo ina maana hii kitu manake tuseme Kenya manake wana nguvu sana katika hii kitu kusapoti manake, si ndio?
Hakuna mhubiri yoyote aliyekanyaga kanisa la Kenya akaondoka kama alivyokuja, hayupo.
Nataka kufahamu kitu kwamba je, wanasapoti endapo ukienda au hata kama hujaenda kuna namna ya kusapoti?
Hakuna muimbaji yoyote aliyeposti nyimbo mitandaoni wa Kenya, msimsapoti, hayupo.
Sawa. Sasa umesema kwa watumishi pia kwa wahubiri. Sasa je, na wahubiri pia mpaka waende au na wenyewe kuna namna ya kusapotiwa?
Hakuna mhubiri yoyote aliyeweka neno mitandaoni wa Kenya, msimsikilize, hayupo.
Okay, next. Mimi Yohana nafikiri mpaka kwa mazungumzo mpaka hayo uliyoweza kuyazungumza, mimi nafikiri tuseme ni kwa Watanzania wote sasa, sio upande wako tu. Mimi nilijua labda ni wewe tu kama wewe.
Mmekuwa baraka kubwa kwa waimbaji wa Tanzania,
Next, malizia mpaka kwa wahubiri.
mmekuwa baraka kubwa kwa watumishi wa Tanzania.
Okay, mimi niseme kuwa mahali pale ambapo tumesikiliza Wakenya, Mungu awabariki sana. Nafikiri pia hata waimbaji wengine wanazidi kuwaombea kwa hiyo Wakenya, na mimi pia ninategemea kupitia hili, ninategemea Wakenya pia kuna support yao kubwa sana nitaiona. Kwanza mshaanza kulike, naona comment, mshaanza kucomment, naona mshaanza kusubscribe. Yohana, wape neno la ujumbe sasa.
Awape amani na utulivu
Okay, sasa kama upo Kenya utatuambia upo nchi gani hapo kwenye comment hapo. Lakini Yohana Antoni, twende kazi. Taja baadhi ya visehemu pale Kenya au wilaya tuseme nini au kata ambazo umeenda wewe na wakakusapoti. Kwa nyongeza tu, twende kazi.
watu wote wa Nairobi, upendo wenu tumeuona.
Okay, kama upo pale Nairobi basi unaweza ukaweka image au unaweza ukalike ukacomment, maana yake nyie pia mmekuwa baraka kwa waimbaji wa Tanzania tuseme kwa ujumla, maana yake na kwangu pia mtakuwa baraka. Kwa unaweza ukaweka comment, unaweza ukaweka like hapo na ukashare. Next.
Wachungaji wa kule Mombasa, wema wenu tumeuona.
Tuwapigie makofi wachungaji wote wa Mombasa na watumishi wote ambao wako pale Mombasa. Next.
Watumishi wa Mungu Mumias, ukarimu wenu tumeuona.
Oh, Mumianzi. Makofi mengi tafadhali kwa watu wa Mumianzi. Kama uko Mumianzi basi unaweza ukadondosha comment hapo ya kwamba mimi nawapata vizuri kutoka hapa Mumianzi. Next.
Wateule wa kule Kisumu, wema wenu tumeuona.
Sawa. Nafikiri utakuwa umemaliza Yohana, au kuna sehemu nyingine?
Bila kusahau kule Kisii, upendo wenu tumeuona.
Asante pale Kisii. Labda kama kuna sehemu ya mwisho malizia. Next.
Bila kusahau Makueni, moyo wenu tumeuona.
Yohana, nafikiri mpaka hapo kwanza unawezekana ikawa umetembea Kenya yote. Sasa tuache hizo sehemu zingine, tuziache kama zilivyo. Hebu waombee sasa Wakenya wote sasa.
Mungu Baba awatende mema,
Haitoshi, endelea kumimina baraka mdogo wangu.
Mungu Baba awabarikie.
Okay, Mungu awabariki sana Wakenya. Muendelee basi kulike na kucomment na kusubscribe hii channel. Alafu wakati huo huo basi tunaendelea kuja na vitu vipya kadri kuitwapo leo. Yohana Antoni, naomba uwachezee Wakenya wakati tunaahirisha kipindi chetu. Asanteni.